Habari Tanzania, habari wanafunzi wa Kiingereza. Napenda kuchukua nafasi hii kukukaribisheni kwa moyo wa dhati kabisa katika kipindi chetu cha Jifunze Kiingereza na Dr. Kifimbo. Kipindi hiki ni mahasusi kwa wanafunzi wa Kiingereza ambao kwa muda mrefu sana wamekuwa wakipata shida mbalimbali katika maeneo mbalimbali ya Kiingereza, au wamekuwa wakisoma wakihitaji msaada na saa nyingine wasiupate. Kwa hiyo tunaanzisha kipindi hiki kwa lengo la kuwasaidia Watanzania wenzetu wenye hamu ya kujua kuzungumza Kiingereza. Na leo tutakuwa tukizungumzia kuhusu mispronunciation of English words. Mispronunciation of English words. Utamkaji mbaya wa maneno ya Kiingereza. Utamkaji mbaya wa maneno ya Kiingereza. Kiuhalisia ni kwamba sisi Watanzania au Waafrika kwa ujumla tumekuwa na matamshi mabaya ya lugha ya Kiingereza kwa sababu ya lugha za kimakabila na mazingira ambayo tunaishi. Tumefundishwa na watu hao hao wenye matamshi mabaya. Kwa hiyo tumerithi makosa, tukayafanya makosa hayo kuwa ndiyo lugha ya kawaida, jambo ambalo linatusababishia ugumu sasa katika kupata kitu ambacho kitaalamu kinaitwa excellent pronunciation. Watu wengi wana Kiingereza kikubwa, wana misamiati mingi, lakini wanashindwa kuongea lugha nzuri kwa sababu hawana matamshi mazuri. Lugha nzuri inaanzia katika matamshi na grama. Kama huna matamshi mazuri, kwa kweli lugha yako hawezi kumshawishi anayekusikiliza kutaka kukusikiliza sana. Atakusikiliza kisha akukebehi. Sisemi kwamba kukebehi ni jambo zuri na nalikemea kwa nguvu zangu zote, lakini basi tujitahidi kusoma matamshi sahihi ya lugha ya Kiingereza. Na leo nitaanzia katika upande wa matamshi. Upande huu wa matamshi umegawanyika katika aina mbalimbali, ila mimi nitaanzia katika upande wa vitendo vya Kiingereza. Vitendo vya Kiingereza vimegawanyika katika aina kuu mbili. Viko vitendo vinavyoitwa main verbs, maana yake vitenzi vikuu, na viko vinavyoitwa auxiliary verbs, maana yake vitenzi visaidizi. Sasa mimi leo nitajikita katika vitendo vinavyoitwa main verbs, vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu vya Kiingereza ni vitenzi ambavyo kwa Kiswahili tuna uwezo wa kuvitafsiri moja kwa moja. Kwa mfano, mtu anaposema go kwa Kiswahili tunajua tafsiri yake ni kwenda. Mtu anaposema play tunajua ni kucheza. Mtu anaposema drink tunajua ni kunywa. Lakini auxiliary verbs ni vitenzi ambavyo havina maana kwa Kiswahili. Kwa mfano, mtu anapotuambia should, hatuna maana halisi ya neno hili. Mtu anapotuambia could, hatuna maana halisi ya neno hili. Kwa hiyo maneno kama will, shall, would, should, may, must, maneno haya si vitenzi vikuu kwa sababu hatuwezi kuvitafsiri moja kwa moja. Nitatafuta muda mwingine tuvizungumzie. Mimi nibakie katika vitenzi vikuu. Vitenzi vikuu navyo vimegawanyika katika aina kuu mbili. Aina ya kwanza inaitwa irregular verbs na aina ya pili inaitwa regular verbs. Hivi vinavyoitwa irregular verbs ni vitenzi vikuu ambavyo katika kugawanyika kwake, mabadiliko yake ya nyakati havihitaji ed kuonesha wakati uliopita au wakati mtimilifu. Kwa mfano, tunasema do, did, done. Hatuwezi kusema do, doed, doed. Ni vitenzi ambavyo katika mabadiliko yake havihitaji ed.
Lakini regular verbs ni vitenzi ambavyo katika mabadiliko yake vyenyewe vinahitaji ed. Kwa mfano play, playing, played, played. Tunaona play inahitaji ed ili kutengeneza wakati uliopita na wakati mtimilifu. Sasa nikianza na irregular verbs, kwa kuwa vitenzi hivi tumesema havihitaji ed katika mabadiliko yake, yako mambo yanayotokea. Viko vitenzi ambavyo vina OW. Vitenzi hivi wakati wa kuvitamka, ile W tunaifanya kuwa U ya Kiswahili. Kwa hiyo mfano tutasema blow na sio blow, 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 au grow sio grow, grow, au draw, draw, draw na sio draw, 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 blow, no. Vitenzi hivi kwenye past simple vinakuwa na EW katika maandishi, vinakuwa na EW. Watu wengi wanakosea sana kutamka matamshi yake pale yanatakiwa kuwa ni double U. Kwa hiyo inatakiwa tusikike tukitamka blue, blow, blowing, blue na sio blow, blue. Wengine wanatamka blue, sio blue, ni blue kama blue ya rangi, blow, blowing, blue. Ama kwenye past participle ile W pia tunageuza kuwa U, kwenye tamko blown na sio blown, blown, blow, blowing, blew, blown. Grow, grew, growing, grew, grown. Fly, flying, flew, flown. Vitenzi vingine ni vitenzi vile vyenye I katika infinitive ambayo I ile inabadilika kuwa OU katika past simple na past participle. Ikitokea kitendo kipo kwenye sheria hii, basi ile OU kwa kawaida huwa inatamkwa AU, AU. Na mara nyingi sana katika maneno ya Kiingereza OU inatamkwa AU. Kwa mfano neno sound lina OU, lakini tunatamka sound na sio sound, tunatamka sound. Mfano mwingine ni neno round, hatutamki round, tunatamka round. Basi na hizi verbu zikiwa zina OU tunazitamka AU. Kwa mfano find, finding, found, found, au bind, binding, bound, bound, na sio bound, bound, sio found, found. Grind, grinding, ground, ground, na sio ground. Endapo OU au AU itafuatiwa na GHT, basi zote tunabadilisha kuwa O, kwa hiyo itasikika ot. Kwa mfano buy, buying, bought, bought, au teach, teaching, taught, taught. Watu wengi wamekuwa wakitamka taught, bought, ile u wanayoiweka haipo katika matamshi ya Kiingereza, badala yake inasikika fought, bought, sought, thought, brought. Kwa bring, bringing, brought, brought, na sio brought, brought. Hapana, si matamshi sahihi. Sheria nyingine ni kwamba kama verbu zitakuwa zina a kwenye past na ile a itafuatiwa na n au m au ng, basi tutaitamka ile a kama a. Lakini kama u ndio itafuatiwa na n au m au ng, ile u tutaitamka kama a. Kwa hiyo verb kama begin tunatamka begin, beginning, began, began. Begin, beginning, began, Began, au sing, singing, sang, sung. Sing, singing, sang, sung. Swim, swimming, swam, swam. Swim, swimming, swam, swam. Swim, swimming, swam, swam. Na verbu nyingine nyingi tu ambazo zinafuata sheria hizi. Ama verbu ambazo zina I kwenye infinitive ambayo itatamkwa either I au E, na I hiyo hiyo ikatokea kwenye past simple au past participle, basi kule tutatamka E, itabakia kuwa I au E huku itategemeana, lakini kule mwisho inabakia kuwa E na sio I, ni E na sio I. Kwa hiyo tunasema write, writing, wrote, written na sio written. Write, writing, wrote, written. Au ride, riding, rode, ridden na sio ridden. Hide, hiding, hid, hidden. Bite, biting, beat, bitten. Kwa hiyo ziko sheria nyingi, hizi ni mfano. Lakini pia tuna EA. Kuna maneno yana EA katika irregular verbs. EA katika irregular verbs inatamkwa E katika infinitive, inatamkwa E lakini tunatamka A katika past simple na past participle. Inatamkwa E katika infinitive lakini inatamka A katika past simple na past participle. Kwa mfano tunasema deal, lakini deal, dealt, dealt. Mean, meant, meant. Deal, dealt, dealt. Mean, meant, meant. Read, read, read. Read, read, read. Kwa maelezo zaidi na taarifa zaidi kuhusu namna ya kubadilisha verbu hizi, unaweza kutupata kwa namba 0655636596 au 0684673321. Naomba nirudie tena 0655636596 au 0684673321. Au unaweza kufika ofisini kwetu, tuko maeneo ya Levolosi karibu na shule ya msingi au pembezoni mwa chuo cha Mwiba Training, chuo kinaitwa Kifimbo College. Ukifika pale unaweza kutupata kwa ajili ya huduma nyingine. Karibu sana na tunakutakia masomo mema. Karibu. Utakapopata taarifa hizi kuhusu Kiingereza, tafadhali mfikishie mwenzio. Tunakukaribisheni sana, asanteni.